Jambo kubwa, wanawake hawatakiwi kutumiliwa nguvu. Tuambizana, wanawake sio kupiga piga hawa. Hivi ni viumbe vyatakiwa nasaha, viumbe vya kusemezwa mara kwa mara. Na miongoni mwa nasaha nzuri ni ilmu. Tukiwasomesha hao wanawake, wake zetu, mama zetu, majumba itakuwa ni sababu ya kutengenea, sababu wao ndio wanolea watoto. Haswa sisi humu watu tunakwenda mashambani, tunafanya biashara, yeye ndio yuko na mtoto. Yeye ikiwa na ilmu, mwanamke anaswali, anajua hili halali, hii haram, hii shirki, hii tauhid, hii sunna, hii bid'a. Huyu mwanamke atalea kizazi kilichokuwa bora. Umesafiri, haya swali mtoto, tia udhu, ataka kula, kula kwa mkono wa kulia, shamaliza kula, soma dua ya kula. Kabla ya kula sema bismillah. Anatoka nyumbani, sema dua ya kutoka nyumbani. Ameingia, soma dua. Unaingia chooni, soma dua. Unataka kulala, hebu soma dua. Umeamka, soma dua. Mwanamke takiwa tumsomeshe. Mwanamke atakiwa asome, na mwanamke ajue salama yake ni yeye kusoma dini.